BMG pamoja daima.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu mwanahabari, kwanza nakushukuru sana kwa kufika katika tukio siku ya maadhimisho ya miaka 42 ya Chama cha Mapinduzi toka kuanzishwa. Kwanza kabisa niwapongeze sana waasisi wetu, Baba wa Taifa na waasisi wote wa Chama cha Mapinduzi. Ukiangalia siku ya leo nyuma yangu hapa, maadhimisho yametimia vizuri sana katika mkoa wetu wa Mwanza, wilaya ya Nyamagana.
Umeme mpaka vijijini, rais amesambaza. Kabana wakwepa kodi zote tumejionea, kwa asilimia kubwa kodi amezikusanya.
Mwenyekiti wazazi anampongeza kwa hii hapa, shika kaka.
Hongera Rais wetu John Pombe Magufuli. Standard Gauge amejenga, sote tunajionea, nao watumishi wa Magufuli kawamwaga, pia na mihadarati rais kateketeza. Hongera Rais wetu John Pombe Magufuli. Wamchukiao Magufuli washindwe na walege, na wamjengea uchukizi warudie wenyewe. Mungu awaangamize na mapepo yao wenyewe. Hongera Rais wetu John Pombe Magufuli. Wana Mwanza ametujengea soko la kimataifa, hakuna asiyejua kweli ili amefanya. Furahisha amejenga daraja twapita zote. Hongera Rais wetu John Pombe Magufuli. Rais wetu Magufuli, majungu kwake ni mwiko, si rais wa maneno, ni rais wa vitendo.
Naona Mheshimiwa Katibu pale mkuu wa wilaya.
Sote tunamkubali Magufuli ni kiboko. Hongera Rais wetu John Pombe Magufuli.
Mgeni rasmi na mkuu wa mkoa atawafuata hapo hapo tu.
Ndugu zangu wana CCM, napenda kuwashauri, michepuko sio dili, bakieni njia kuu.
Naibu meya naye. Naibu meya haina haja ya kuhesabu, wewe weka zote.
Njia kuu CCM chama bora Tanzania. Nina akili timamu nimebaki CCM.
Mwenyekiti wa mkoa tena anaendelea.
Kwa busara zake Magufuli ametuletea jembe, Firisi mwana wa Nyimbi Nyamagana tunapeta. Ulinzi na usalama mama ameimarisha. Nina akili timamu kawa nifate nini? Mneki wetu Jamali, hili ni jembe la kazi. Kweli ninawaambia Jamali mchapa kazi, wakitaka wasitake habari wanayo. Nina akili timamu kawa nifate nini? Viongozi wenye busara wanatoka CCM, si kama upande fulani ni kashfa na matusi. CCM yetu kazi, maneno ni kwao wao. Nina akili timamu kawa nifate nini? Mimi ninawashangaa wapigao makelele, wanasema mambo mengi hatoyajulikana. CCM yetu kazi, barabara waziona. Nina akili timamu, Chadema nifate nini? Napenda kuwahusia enyi vijana wenzangu, michepuko.
Uko sio dili, bakieni njia kuu, njia kuu, CCM chama bora Tanzania. Nina akili timamu kawa nifate nini? Mbunge wetu Mabula huyu ni mchapakazi, Nyamagana mwaiona yazidi kumelemeta. Mabula mchapakazi, hakika sote twaona. Nina akili timamu kawa nifate nini?
Jamani, ukiguswa njoo tu.
Ndeki wetu jamani, eko babani nakupa kwa kazi unazofanya mkoa wetu wa Mwanza. Jamali mchapa kazi, hakika na kupongeza. Hongera sana, hongera ndugu yangu, nakupenda. Hapa mwisho nimefika, kalamu naweka chini, pale nilipokosea naombeni samahani. Mimi sijakamilika, hiyo sifa ya Muumba. Nina akili timamu, nimebaki CCM. CCM ndiye baba,
CCM ya
CCM ndiye baba,
jamani, tusimame tupige makofi.
Magufuli ndiye baba, na Bashiru ndiye baba, Mpogolo ndiye baba, na Mangula ndiye baba, Ilemela ndiye chama, Nyamagana ni kiboko. CCM oye!
Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, tatumia dakika chache, walau niseme kama dakika 5 hivi, maana miaka 42 ya Chama cha Mapinduzi inaendana sambamba na miaka 3 anayotimiza Mheshimiwa Rais akiwa amefanya mambo makubwa kabisa katika nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikiwa naelekea kuyasema haya nitakuwa sitendi fadhila nisipowashukuru sana waheshimiwa madiwani, naibu meya na mstahiki meya kama viongozi wanaotimiza wajibu katika kuhakikisha tunasimamia shughuli zote za miradi ya maendeleo. Lakini zaidi ya yote tunaye mkuu wa wilaya kama mlezi wa halmashauri yetu, anatulea vizuri Mheshimiwa mgeni rasmi. Na zaidi ya yote tunaye Mheshimiwa mkuu wa mkoa, huyu anatulea na yeye na kutuongoza vizuri ili tufikie malengo ya kutimiza masharti tuliyojiwekea kwenye ilani wakati wa kampeni ambayo tunayatekeleza kwa kiwango kikubwa sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba tu niseme machache na umpelekee salamu Mheshimiwa mwenyekiti. Kama nilivyosema, mwenyekiti wetu wa taifa kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia ilani ya uchaguzi tuliyoinadi mwaka 2015 tuliahidi kutekeleza mambo yafuatayo. La kwanza tulisema tukiwa tunakuja kusherehekea miaka 42, ni vyema wana CCM wakatambua namna serikali yao ilivyofanya kazi kubwa katika kuhakikisha inapambana na changamoto zilizokuwa zinawakabili wana wa Nyamagana. Mheshimiwa mgeni rasmi, la kwanza ni sekta ya afya. Sote tunafahamu leo ninaposimama hapa tuliahidi kujenga vituo vya afya, tuliahidi kujenga zahanati kwenye kata ambazo hazikuwa hazina zahanati. Leo ni washukuru sana, kama nilivyosema, tunakamilisha ujenzi wa zahanati ya 5 pale Mkuyuni kati ya 6 tulizoahidi kwa miaka 5, lakini tunakamilisha ujenzi wa kituo cha afya tulichoahidi tutakijenga pale Igoma. Mungu atupe nini Wananyamagana kwa miaka 42 ya Chama cha Mapinduzi. Lakini tulisema Mheshimiwa Rais aliahidi kuhakikisha matatizo ya upatikanaji wa dawa kwenye hospitali zetu inabaki historia. Mheshimiwa mgeni rasmi, Nyamagana tumefanikiwa kutoka milioni 42 mpaka milioni 112 kwa mwezi, ni hatua kubwa sana. Lakini tunajivunia Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu mgeni rasmi, tuna tatizo kubwa la maji. Hapa tulipo Buhongwa leo iko changamoto kubwa sana ya maji. Lakini nataka nikwambie, kamshukuru na umpelekee salamu zetu Mheshimiwa Rais.
Tunavyozungumza tuna miradi ya maji zaidi ya bilioni 114. Hapa Buhongwa litajengwa tenki la kihistoria kwa mara ya kwanza lenye uwezo wa kubeba lita milioni 5. Na hivi ninavyozungumza wakandarasi wameshapewa kazi, lakini tunajenga tenki la lita milioni 2 pale Sahwa, na matenki mengine ukienda Isamilo lita milioni 1, ukienda Mahina, Bugarika, kote huku Mheshimiwa mgeni rasmi tunatekeleza ilani ya CCM kwa vitendo. Lakini zaidi ya yote, kwa sababu leo sio mkutano wangu na sio mkutano wa kueleza sana mafanikio, lakini ni lazima tuieleze CCM ya miaka 42 imekuja na matokeo makubwa kwenye miaka yake mitatu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mambo mengine yote tumeweza kutekeleza kwa kiwango kikubwa. Leo kila unakopita kwenye kata tulizosema tutajenga madaraja na mabarabara, tunajenga barabara zenye thamani ya zaidi ya bilioni 3 na milioni 600. Ukija Buhongwa kwenda Igoma, ukienda Mkuyuni kwenda Mandu kutokea Mwatex, lakini ukienda mjini kati, ukienda Nyashana, ukienda Bugarika. Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu mgeni rasmi, tunafanya haya kwa sababu tuliahidi kutenda, na nataka nikuthibitishie tunayatenda kwa vitendo. Kwa kumalizia, tukiwa tunaelekea kwenye mafanikio haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu wewe ni kiongozi mkubwa, Chama cha Mapinduzi tumefanikiwa sana kwenye kila jambo, na mimi nataka niombe jambo moja tu. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi bado tupo. Ukiniangalia mimi umri wangu na madiwani hapa, bado tunataka kuwepo sana. Au sio wana CCM? Tunataka kuwepo sana, na kwa sababu kazi mliotuagiza kuifanya kuwatumikia wananchi tunaifanya, mtutazame tazame, kwa sababu katika mambo haya jambo moja tu kubwa ambalo bado tunaomba kama kamati kuu muendelee kushughulika nalo, tunahitaji tubadilike, tuendelee kupendana, kuaminiana na kutiana moyo ili tuvuke daraja kubwa. Kidumu Chama cha Mapinduzi, idumu miaka 42. Asante sana. CCM oye! Tulianza na Mungu, tutamaliza na Mungu inshallah. Mwenyezi Mungu atusaidie. Amina.
Kwanza tunaomba utufikishie salamu zetu za upendo na furaha kubwa kwa mlezi wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa huu ambaye ndio katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Dr. Bashiru Ali Kakulwa. Tunampongeza sana. Yeye ndio mlezi wetu wa mkoa, lakini yeye ndiye aliyefanya jitihada za kututafutia nani awe mgeni rasmi. Awali alikuwa amemwomba Mzee Mangula, bahati mbaya Mbeya nao wakawa wanamuhitaji, na yeye kule ndio mlezi. Kwa mazingira yale ikabidi aende Mbeya ambako yeye ni mlezi, lakini Dr. Bashiru Ali Kakulwa kwa kutaka sherehe yetu ibebe heshima ya mjumbe wa kamati kuu, akakuelekeza wewe, akakuomba, na wewe ulipewa taarifa asubuhi jana na jioni ukaja. Tunakupongeza sana Kanali Lubinga Mgemela. Taarifa ile ilikuwa ya ghafla, lakini kwa sababu kanali ni mwanajeshi hakusita, akasema na saluti, naondoka, na jioni akatua hapa. Kanali Lubinga Mgemela, tunakupongeza na kukushukuru sana. Kwa wale wanaosoma vitabu vya Biblia wanasema hii ndio siku aliyofanya Bwana, au sio? Ndio maana tuko na Kanali Lubinga Ngemela. Kwa kweli, kwa heshima na taadhima, halaiki hii inakusubiri kwa hamu, na ukiwepo kanali, makoplo na wela wengine masajenti, hatuna nafasi. Kanali, karibu tafadhali.
Kuhakikisha majimbo yote mawili yanarudi sisi. Na wapongezeni sana. Najua katika rekodi ya nchi hii, uchaguzi wa nchi hii ni uchaguzi uliokuwa mgumu sana, na wana Mwanza mliweza kudhibiti hiyo hali. Asanteni sana na wapongeza sana. Niwapongeze Mwanza kwa kazi kubwa mnayofanya na vyombo vya dola vyote vilivyoko hapa kwa kazi kubwa mlionayo katika kipindi cha mwezi huu. Kwanza mmeweza kupata mitikisiko miwili, wanataka kutuibia mali ya mabilioni Mmekumbana na majambazi na mmewadhibiti. Na niwape pole kwa msiba mkubwa wa meli yetu iliyozama katika kisiwa cha Ukara. Poleni sana. Niwapongeze wana Mwanza kwa kutaka kujiletea maendeleo na uongozi wenu wa Chama cha Mapinduzi. Mwanza anayeijua akija leo atajua kwamba mnafanya kazi na mmejipanga kuleta maendeleo kama maelezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama maelezo ya Mheshimiwa Mbunge na kama maelezo ya meya. Anayeijua Mwanza, Mwanza ilikuwa inaishia njia ya kwenda Butimba kwa barabara hii, na anayejua Mwanza kuelekea Pasiasi au uwanja wa ndege, Mwanza ilikuwa inaishia barabara ya kwenda Bwiru, na anayejua Mwanza kwenda Musoma, Mwanza ilikuwa inaishia Mabatini. Na wapongezeni sana. Na maendeleo hayo si maendeleo ya desturi, ni maendeleo ambayo ni ya kisayansi. Hata mwalimu akifufuka leo atawaambieni wana Mwanza, mmejitahidi, mmefanya kazi, na aliacha ametujengea msingi uhakikisha kwamba ametusomesha bure na kuchukua wanafunzi kwa max. Alichukua wanafunzi akijua kwamba tukiorodhesha wa kwanza mpaka wa mwisho kuna makabila ambayo hayakusoma, akatugawia quota system kila mkoa watu wake, ili wote tuweze kusema. CCM oye! Mwalimu Nyerere oye! Niwaambieni wana CCM mkoa wa Mwanza, mnaongoza Watanzania ambao si wanachama wa CCM na wanachama wa CCM katika dunia inayoenda spidi. Wote ni mashahidi. Leo hii Watanzania wa leo sio Watanzania wa jana. Niwaombe tuwe makini. Nasema spidi vipi? Kwa kuangalia hali ya desturi, Mwalimu alipokuwa anaondoka hapa anakufa, aliacha Wakurya waimbi taarabu. Uongo kweli? Leo wanaimba taarabu. Aliacha hakuna Mjaruo Arahaji wala Mkurya Arahaji, lakini kuna Mkurya anaitwa Arahaji Mniko na Arahaji Chacha na Mheshimiwa Arahaji anayoitwa Onyango. Kwa hiyo niwaelezeni kwamba mabadiliko haya Tanzania tuna dhamana kubwa. Ndugu zangu wana CCM, tunaposherekea miaka 42 Chama cha Mapinduzi kinayo mambo mengi ya kujivunia. CCM oye! Baadhi ya mambo hayo ambayo tunaweza kujivunia ni kuwa miaka 40 chama chetu tunaendelea kushinda na kuendesha dola na kuongoza serikali ya jamhuri. Katika miaka hii 42 kuwa CCM imekuwa kimbilio la wanyonge. Watu wote wenye shida wanasema CCM mtusaidie, na amani na utulivu mlionayo ni kwa sababu ya CCM iko madarakani. Na imani kwa amani na utulivu, watu wote mkilala mnaamshwa kwenda haja na mkirudi mnalala, hamjaamshwa na mijusi kwamba mnakuja kutekwa. Hiyo ni dalili ya CCM njema. Chama cha Mapinduzi kinaendelea kuingiza wanachama wengi zaidi kuliko vyama vingine. Wingi wa wanachama tulionao kama mlivyoona leo inaonyesha dalili njema ya kwamba Chama cha Mapinduzi kinataka kusonga mbele na kuwaletea wananchi maendeleo. Ndugu zangu wana Mwanza, nchi yetu imepiga hatua kubwa sana katika maendeleo sekta zote kutokana na sera nzuri za chama, bila kumsahau kumshukuru kiongozi wetu shupavu, mwadilifu, mwenye uwezo wa kubuni mambo mengi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli, ambaye ni amiri jeshi wa majeshi ya Tanzania. Magufuli oye! Ndugu zangu wana CCM, anaongoza Tanzania ambayo ilikuta karibu wengi tulikuwa tumelelewa kwa bibi, sasa anaturudisha kwa shangazi, na walio wengi ndio maana wanasema shangazi mkali, shangazi ana roho mbaya, shangazi ana roho mbaya, anataka kutuweka kwenye mstari ili tusonge mbele. Uongo kweli? Na mtoto aliyelelewa kwa bibi akienda kwa shangazi lazima manunguniko ni makubwa, lakini shangazi anatengeneza jamii iliyo bora. Anarekebisha nyumba ambayo haina ring beam, ina linta, na ndio maana anakuwa makini, anapopiga pote panataka kubomoka anaziba, lakini anaendelea kutufanyia marekebisho ili atujengee jamii iliyo bora. Pamoja na mambo niliyoyataja hapo juu, mengine ni mengi ambayo wananchi wote ni mashahidi. Ameeleza mheshimiwa mbunge, ameeleza mheshimiwa meya, ameeleza mkuu wa mkoa ambaye yeye anasimamia mambo yote hayo. Niwapongeze magavana huko mliko kusimamia. Ambalo ningeomba hapa, miradi yote hiyo ni waombe tuisimamie. Waliopewa dhamana kwenye hiyo miradi sio wote ni waaminifu. Uongo kweli? Niwaombeni madiwani. Lengo la kuwa madiwani nyinyi hapa ni kwamba nyinyi ni wenyeji wa Mwanza.
Msiruhusu watu wengine kuwaharibia maendeleo ya Mwanza. Ndugu wana Mwanza, wana CCM wote kwa ujumla, mimi nizidi kuwaomba kwamba sote tunafahamu kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa na vitongoji. Ni wakati wa kuchagua viongozi ambao wataweza kutuvusha katika ushindi wa serikali za mitaa. Wote ni mashahidi, mnamjua nani muovu na nani sio muovu. Mnamjua nani mumtume mchana na nani atumwe usiku. Uongo kweli? Mnamjua ni nani umwachie familia wakati unasafiri na nani usimwachie. Kwa maana hiyo lazima muwe makini katika kuchagua. Ni nani asafiri na binti yako kwenda Dar es Salaam na ni nani asisafiri naye. Mwingine gari itaharibikia Misungwi. Niwaombe wana CCM, serikali za mitaa ndio nguzo mojawapo ya demokrasia, na demokrasia ndiyo nguvu ya wananchi. Maana ya demokrasi, wenzetu watani zetu wa upinzani wanadhania ni mikutano ya hadhara. Si kweli. Demokrasia ina ufafanuzi mpana, ikiwemo kushiriki katika kujiletea maendeleo, ikiwemo kugawiwa keki ya nchi, ikiwemo katika kuchagua viongozi. Kwa hiyo niwaeleze kwamba wana CCM mjue kwamba demokrasia inaanzia kwenye ngazi ya serikali za mitaa, na ushindi wetu wa serikali za mitaa ni ushindi wa serikali kuu mwaka 2020 ambayo ni mwaka kesho. Tunataka tuwe na jamii iliyopevuka, jamii inayotaka kusonga mbele. Ndugu zangu wana Mwanza, hivyo wote wana CCM tulishirikiane kuwaomba wananchi kukiunga Chama cha Mapinduzi mkono. Sisi wana CCM hatuwezi kujipigia kura tukashinda. Lazima tuwashawishi wenzetu ambao sio wana CCM, ambao ni marafiki, ambao ni waungwana, ambao ni wanataaluma, ili waweze kujiunga na sisi kukipatia Chama cha Mapinduzi. Na muelezeni, bila CCM madarakani, amani tulionayo haipo. Wenzetu wanajua kula bila kunawa, wanataka kila mtu ajua amekula pilau. Wenzetu wana chuki na inda. Kwa hiyo ndugu zangu wana CCM na wasio wana CCM, ipeni CCM nguvu ili iweze kuwa madarakani. Kwa vipi? Kwa kupata viongozi wazuri wa serikali za mitaa, na ili tuweze kuja kupata viongozi wazuri kwenye uchaguzi wa 2020. Tunapaswa tujipange vyema ipasavyo, na viongozi tuteue viongozi wanaokubalika, wanaofaa, wanaotosha, na mbele ya wana CCM na mbele ya wananchi wa Tanzania kwa ujumla. Katika uchaguzi viongozi hao ni lazima kwanza tujiridhishe vigezo vya sifa zao kama wanafaa kuwa viongozi. Tuhakikishe tunachagua viongozi waadilifu, wenye kujituma, wabunifu na wakujua na namna ya kutafuta ufumbuzi ya matatizo yanayowapata wana Mwanza. Lazima tujue kwamba ni viongozi wanaojua kutatua kero za wananchi wa Mwanza. Kama hawana uwezo wa kutatua kero za wananchi wa Mwanza, au sio viongozi wanaotufaa. Niwaombe wana Mwanza, imani ya Chama cha Mapinduzi kuwa wananchi wa mkoa wa Mwanza watazingatia hayo katika kupata viongozi wanaofaa ambao wataweza kutatua kero zenu. Ninaamini kwamba wananchi wa Mwanza kwa kushirikiana na viongozi wa mkoa mtaendelea kuziunga mkono jitihada na ushirikiano Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya tano katika kazi zake za kuleta maendeleo ya nchi yetu. Mmemsikia mwimba shairi, na waomba waandishi wa habari, lile shairi linafaa kwenye vyombo vya habari kwa ajili ya elimu ya kutosha, na mimi shairi hilo nitalichukua niwe najifunzia hayo. Naomba muyazingatie maneno ya hiyo shairi na nyimbo zetu walizotutolea hapa. Ndugu zangu, CCM katika miaka 42 tangu kuzaliwa kwake inaongoza taifa lenye watu milioni 55. Na mwaka 77 wakati CCM inaasisiwa tulikuwa milioni 16.5. Mnaweza mkanaona tofauti hiyo. Inaongoza watu wenye sura za kisasa waliopevuka, ambao mahitaji yao ni maendeleo kulingana na dunia inavyokwenda. Tunawaomba tuliopewa dhamana ya uongozi, lazima tuwe makini, tuwe na moyo wa upendo, moyo wa uvumilivu, moyo wa kutimiza taratibu tulizojiwekea. Lazima viongozi wote wa chama na serikali, lazima tuwe multi head, multi character. Nawaambia watu wa sauti, mnaelewa hiyo. Kwenye masomo yetu ya uraia au political thought, wale waliosoma mikakati ya maendeleo, tunasema kiongozi asiyekuwa na uwezo wa kubuni, Wa kuona mbali, wa kuona kwamba kila anayetabasamu anampenda, anadhania kila anayetabasamu anampenda, huyo sio kiongozi. Naweza nikasaba na tabasamu ili nikusogelee nikushughulikie ipasavyo siku zinazokwenda mbele. Niwaombeni Watanzania wenzangu, siye kila aliyenuna amekasirika, labda anatafakari uovu unaoendelea. Niwaombeni viongozi wote wa Tanzania wajitahidi kutafuta maendeleo, kuendesha maisha yao. Watanzania tunaowaongoza sasa hawalalamikii mafuta ya taa wala hawalalamikii koroboi kwamba zionekani wala chemuli hazipo. Wanalalamikia nguzo za umeme zimewaruka na ubeli ya umeme ni kubwa. Ina maana uwezo wao wa kufikiri ni mkubwa, wanataka kusonga mbele. Zamani mimi bibi yangu mzaa mama Muha, wanawake wa Kiha walikuwa waendeshi magari kwa sababu za mila za Kiha, lakini leo wanawake wa Kiha ndio mafundi wa kuendesha magari. Uongo kweli? Kwa hiyo kwa maana hiyo lazima tuwe makini, tutendee watu haki, tuwatafutie vitu vya kuwapeleka mbele. Na maelezo yangu haya ni pamoja tuliopewa dhamana kutowaonea watu. CCM inasema yeyote anayeonea watu atashughulikiwa ipasavyo. Niwaombe wanaokuwa kwenye operesheni mbalimbali, fanyeni operesheni kulingana na sheria za nchi, lakini kuwaonea watu na kuwatesa ni marufuku kama wanavyoteswa wavuvi. Serikali inaanza kuchukua hatua. Wale wote ambao wanafanya vitendo kwenye operation hizo, sio wakati huu wa CCM ambayo ni katika miaka 42. Ndugu wana Mwanza, imani huzaa imani. Imani kubwa tulionayo katika nchi hii na wananchi wa Tanzania ni kuiona CCM kama ndiyo kiongozi mwenye kumudu na mwenye kuwavusha akatuwapeleka kwenye maendeleo. Tunakumbushwa tusimamie watoto wetu wapate malezi mazuri na elimu nzuri, waweze kuwa Watanzania mema. Tunapolalamikiwa rushwa, ni vyema wazazi tukaanza na malezi ya watoto, tusiache kuilalamikia serikali. Mtoto wako kama umemjenga katika kutenda haki, umemlea katika kuheshimu watu, umemlea katika kuwa mnyenyekevu kila mahala na kwa kila mtu, malezi haya akienda naye akamaliza shule na akapewa dhamana, hata kuwa na fikra za rushwa. Tusilalamikie rushwa wakati nyumbani hatulezi watoto wetu vizuri. Ili tuweze kumudu kazi hii, lazima tuwaandae watoto wetu. Tusifanye maovu mbele ya watoto wetu tukadhania watakuwa na nidhamu. Viongozi wa halmashauri na waomba tuwe karibu na watendaji wetu wa halmashauri. Madiwani ni waombe watendaji wetu wa halmashauri, walio wengi ni vijana ambao ni very shrewd, ni very rudimentary some of them, na wengine ni nidhamu yao haioani na kusudio la Chama cha Mapinduzi kuanzisha halmashauri hizo. Halmashauri nimesema ndiyo nguzo ya demokrasia kubwa, kwa sababu ndio mwanzo wa uwakilishi wa wananchi. Utendaji wao sio mzuri. Katika upotevu wa fedha za serikali, asilimia kubwa ya fedha zimeibiwa kwenye halmashauri za maji. Hela za maji zote zilizoibiwa ni kwa sababu ya vijana wetu. Niwaombe wana CCM tuzidi kumwenzi mwalimu wetu Mzee Julius Kambarage Nyerere ambaye ametujengea msingi huu ambao tulionayo. Miaka 42 ya Chama cha Mapinduzi inamreflect, inamuonyesha Mwalimu Nyerere kazi aliyoifanya. Mkiona Tanzania ya leo, asingekuwa mwalimu isingekuwa kama ilivyo. Nitawapa mfano mdogo. Mwalimu aliamua kwamba vijana wote wanaenda kidato cha kwanza, tungeorodhesha wa kwanza mpaka wa mwisho nchi nzima, kuna makabila yasingeenda chuo kikuu. Uongo kweli? Lakini mwalimu alisema haiwezekani, kila mkoa, kwa sababu watu wangu wana mazingira tofauti, niwape nafasi zao, quota system. Mwanza tunawapa nafasi 400. Sasa katika 400 mkileta wa 20, ili mradi mmefikisha hizo nafasi. Na si kwa sababu hawakuwa na akili yao, ni kwa sababu walijua mazingira yanayotulea ni mabaya. Baada ya hapo wakasema hakuna kulipa school fees. Wote tuliochaguliwa kwenda kidato cha kwanza tungeambiwa kulipa school fees, najua wengi tusingeenda. Uongo kweli? Na akahakikisha kwamba ametaifisha shule zote ziwe mali ya serikali. Kwa hiyo ukiona peace and harmony unayoiona leo hii ina maelezo ya kihistoria, ina maelezo ya kuanzia TANU iliyoongozwa na Mwalimu Nyerere, kwa maana ya kwamba ukishakuwa na makabila ya mouse girl na mouse boy, nchi haitawaliki. Nitawapa mfano mdogo. Tulipoanza kuchimba gesi na mafuta kule Mtwara, Mheshimiwa Rais Kikwete aliagiza vyuo vya VETA vya Lindi na Mtwara viandae watu wa kufanya nini? Wa kujiandaa kada ya chini kwa ajili ya kufanya kazi kwenye miradi ya kuchimba gesi. Watu wa Mtwara wakwenda. Baada ya kuanza ajira, tunaanza ajira, wakasema gesi haiwezi kutoka, sisi hatuna ajira, ikabidi tupeleke vifaru. Ukifanya analysis ya Mwalimu na iliyotokea Mtwara, utaona kwamba Mwalimu Nyerere tuzidi kumwombea awe mtakatifu kama kusudio la Wakatoliki wanavyofanya. CCM oye! Ndugu katibu wa chama wa mkoa, ndugu Ngalawa, ndugu mwenyekiti wa chama wa wilaya ya Nyamagana, ndugu Zebadayo, ndugu katibu wa chama wa wilaya ya Nyamagana, ndugu Kari, ndugu viongozi wajumbe wa kamati ya secretariat, ndugu mjumbe wa halmashauri kuu, ndugu Jamal, niwaombe serikali ya chama cha CCM na wana CCM wa Mwanza, kwa niaba ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, anawatakia afya njema, Mungu awaongoze, awaepushe na lilo baya. Ndugu viongozi wa Mwanza, ninawaomba na kuwashukuru tena, na nimalize kwa kusema kwamba lazima turudi nyuma kuwa makini kwa dhamana tulizopewa. Rais wetu ana heshima kubwa duniani, chama chetu kina heshima kubwa duniani. Kama nilivyowaambia, ni chama kikongwe katika Afrika na ni chama kilichoko madarakani katika Afrika kuanzia tano. Heshima yetu ni kubwa. Juzi nilikuwa Manchester, tuliwalikwa na chama cha Labour Party cha Uingereza. Katika mijadala yote tunaongea, nchi zote zilikuwa zinaomba Mzee Magufuli aende akatawale kwao miezi sita sita. Hii ni heshima ya aina yake. Na kwa wale wanaoangalia vyombo vya habari kama Al Jazeera na CNN, ilitoka live katika mkutano tuliokuwa Manchester. Hii ni heshima ya aina yake. Niwapongeze wabunge, Mheshimiwa mbunge na bunge tukufu ambalo limekazania kupitisha mswada uliopitishwa. Niwaelezeni, mswada ule ulikuwa ni mbaya mno. Kama ungepitishwa kama wapinzani walivyokuwa wanataka, tungepata matatizo makubwa. Niwaambie, dunia ya leo wanasema viwanda vya silaha kali duniani ndivyo vina faida kuliko viwanda vya kijamii. Maana yake nini? Kiwanda kinachotengeneza trekta, nguo, vifaa vyote tunavyotumia hapa, faida yake imepungua kwa sababu viwanda vya silaha vinapata faida kubwa. Wanasemaje? Ukitengeneza trekta, trekta yako utaitumia miaka zaidi ya 10. Watanzania mnaenda kununua nguo kama kuna mwezi siku ya Idi Elhaji, Idi Elfitri au siku ya Christmas, lakini kombati ya jeshi ni kila saa inafanya kazi. Kwa hiyo wanachokonoa dunia tu wote tuingie kwenye vita ili waweze kufanya biashara. Vifungo vya jeshi vina faida kubwa kuliko suti mnazovaa siku ya harusi, kwa sababu mnakishamaliza harusi hakuna anayenunua suti. Kwa hiyo niwashukuru na niwapongeze wabunge kwa kusimama imara, Mheshimiwa mbunge, kupitisha mswada unaoendana na hitajio la dunia. Vikundi walivyotaka kutoa mafunzo ndivyo vimevuruga dunia. Gaddafi ameunduliwa na vikundi hivyo. Sudani Kusini na matatizo kwa sababu ya Janjaweed. Al Jazeera na Nisole. Alshababu inatokana na vikundi ambavyo waliwaruhusu wa Marekani kuvifundisha kwamba ni vya kuwalinda.
Piga makofi kwa mheshimiwa diwani. Lelo yeye.
BMG pamoja daima.